Agano tatu, sale kwenye misiba. Hebu sema sale, sale za kwenye misiba. Sasa hapa uwe imara kweli kweli kwenye sale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nguo zinabeba roho. Aliyekufa alikuwa mpagani mzinzi, mjomba. Mpagani mzinzi kweli kweli, mjomba huyo, mlevi kweli kweli. Alafu wewe unakuja kuvaa sare eti ya mjomba amekufa. Nini kinachotokea? Haleluya. Nisikilize. Nguo huwa zinabeba roho. Ndio maana Elisha anaomba sehemu ya roho ya Eliya, aliipokea kupitia lile koti alilolipokea kutoka kwa Eliya, na yeye akaanza kutenda kama Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yawezekana kuna mahali unapambana sana kutoka, unajishangaga sana, unaota ndoto, kuna mavazi umevaa, alafu unaota ndoto uko na marehemu sana, watu waliokufa kufa, kuna mavazi namna ambayo umeyavaa, unajiuliza, mimi mbona sivagi mavazi ya kikahaba kama haya? Lakini unapoota ndoto unajikutaga na yale mavazi ya kikahaba, alafu unaota na watu waliokufa. Unajiuliza shida ni nini? Kumbe kuna mtu au ndugu alishakufaga, kuna zile sare zinakwenda kushoneshwa au kununuliwa matisheti, kwamba sasa haya ni kwa ajili ya wafu. Sare ya marehemu, unavaa sare ya marehemu. Marehemu mwenyewe alikuwa mchawi, marehemu mwenyewe alikuwa mganga, marehemu mwenyewe alikuwa mwizi, marehemu mwenyewe alikuwa mwongo. Unavaa sare yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hilo agano la kuvaa hizo sare. Mtumishi wa Mungu, kukwepa eneo hili inakuwaga ni vigumu. Wanakwambia lete 25,000 tukanunue t-shirt, tukatengeneze na nembo ya marehemu. Inaenda kuwekwa picha ya aliyekufa, alafu unatembea naye kwenye sare. Biblia inasema mtu akishakufa na kumbukumbu lake halipo tena. Unaivaa picha ya mjomba. Huyu mjomba alikuwaga rubani, ndio aliyekusomesha wewe. Na wanakwambia tena wewe unatakiwa uvae ile t-shirt kubwa sababu huyu mjomba alikusomesha huyu. Unabaki sasa, unabaki tu kigugumizi, A E I O U, A E I O U, A E I O U. Neno umelijua. Na kweli ukifikiria mjomba ndo aliyekusomesha tangu shule ya msingi mpaka chuo, unatokaje kwenye huo mtego? Haleluya. Kwa hiyo haya mambo nayoyafundisha hapa ni magumu kidogo, kwa sababu kuna watu kama hivyo, mjomba wako ndo amekusomesha, amekutunza vizuri, alafu unaambiwa nyoa nywele, wewe unatakiwa wewe wa kwanza. Familia inapanga wa kwanza anyolewe huyu, ndiye aliyependwa na mjomba na akasomeshwa, huyu awe wa kwanza kunyolewa au awe wa kwanza kupewa sare. Unafanyaje? Hivi tu umeokoka, lakini kwenu hutaki hata kuwahubiria Injili. Ukifika kwenu unajificha ficha, lazima wakumeze. Haleluya. Kwa hiyo jilinde na sare. Sare zile sio nzuri. Mtakatifu wa Mungu